Faslu fi al-Qur'ani al-Karim wa annahu kalamullah. Faslu hii inazungumzia Qur'ani tukufu na kuthibitisha kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasoma kwamba wa min kalamillahi subhanahu al-Qur'anul azim, na katika jumla ya maneno ya Allah ni hii Qur'ani tukufu. Wa huwa kitabullahi al-mubin, na hii Qur'ani ndiyo kitabu cha Allah al-mubin, chenye upambanuzi au kilichokuwa wazi. Wa habluhu al-matin, na ndiyo kamba yake iliyokuwa imara au iliyokuwa madhubuti. Wa siratuhu almustaqimu, na ndiyo njia yake iliyonyooka. Wa tanzilu rabbul alamin, na hii Qur'ani ni uteremsho wa Allah Bwana wa walimwengu wote. Nazala bihi ruhul amin, hii Qur'ani ameshuka nayo roho muaminiwa ambaye ni Jibril. Ala qalbi sayyidil mursalin, ameteremka nayo katika moyo wa bwana wa mitume wote ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bilisanin arabiyyin mubin, hii Qur'ani ameteremka nayo ikiwa katika lugha ya Kiarabu iliyo wazi kabisa yenye kupambanuka. Munazzalun ghairu makhluqin, hii Qur'ani munazzalun, imeteremshwa, ghairu makhluqin, wala si kiumbe, si yenye kuumbwa. Qur'ani ni maneno ya Allah, ameyazungumza Allah, akayachukua Jibril, akateremka nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio kiumbe. Minhu badaa, kwake yeye Allah imeanza, yani maneno haya yametoka kwake Allah. Wa ilaihi yaudu, na kwake yatarejea. Tuligusa kidogo katika maneno hayo na tukawa tumeishia katika kipengele wa huwa kitabullahi almubin, kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah ambacho kiko wazi, na tukataja baadhi ya majina ya hii Qur'ani tukufu. Leo tutaanza katika kipengele kinachosema wa habluhu almatin. Ndivyo eh? Wa habluhu almatin. Na hii Qur'ani ndiyo kamba yake Allah iliyokuwa madhubuti. Kwa hiyo Qur'ani ni kamba ya Allah. Qala Allahu Ta'ala, Allah Jalla wa Ala amesema katika surati Ali Imran aya ya 103 pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Allah nyote hali ya kuwa ni pamoja, wala msifarikiane. Kamba ya Allah inayotajwa hapa Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo Allah anapotutaka tushikamane katika kamba yake, manake tushikamane katika Qur'ani, tuwe wamoja katika Qur'ani, uelewa wetu uwe ni mmoja katika Qur'ani. Na uelewa wetu utakuwa mmoja vipi? Kwa kuelewa kwamba wema waliotangulia walielewa vipi Qur'ani. Na hata pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotutaka kwamba tukitofautiana katika jambo lolote, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, manake turejee hapo kwenye kamba yake ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo tuielewe Qur'ani, habluhul matin, ndiyo kamba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa madhubuti. Au inaweza kuwa katika tafsiri zilizotajwa na wanawazuoni kuhusiana na hii alhablul matin kwamba Imma itakuwa al-Islam, yani Uislamu. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Tirmidhi, hadithi namba 2906, ni hadithi ya Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuizungumzia Qur'an, huwa hablullahil matin, kwamba Qur'ani ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa madhubuti. Alladhi tarafuhu biyadillah wa tarafuhu biaidina. Qur'ani hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja kwamba ncha yake moja iko mikononi mwa Allah na ncha nyingine iko mikononi mwetu, ambao ndio hii Qur'an tulionayo. Bimaana man sara ala nahjihi wasala ila Allahi wa naja, atakayepita katika muongozo wake hii Qur'an atafika kwa Allah na atakuwa yuko salama. Wa habluhu almatin, na hii Qur'ani ndiyo kamba ya Allah iliyo imara. Lakini akasema wasiratuhu almustaqim, na hii Qur'an ndiyo njia ya Allah iliyonyooka. Wasiratuhu almustaqim, na ndiyo njia yake iliyonyooka ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya swala zetu tukisema ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya Qur'an. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah katika surati Al-An'am 153, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwamba hii njia yangu ndiyo njia ambayo imenyooka. Kwa hiyo njia hapa siratuhul mustaqim imefasiriwa kwa maana hizo mbili, imma itakuwa ni Qur'an au itakuwa inakusudiwa Uislamu, na tafsiri zote mbili ni haki. Fal Qur'an siratullah wal Islam siratullah. Qur'ani ndiyo njia ya Allah, mtu akishikamana nayo inamfikisha kwa Allah, lakini na Uislamu vile vile ni njia ya Allah, akishikamana nao mtu sawa sawa unamfikisha kwa Allah akiwa ni salama. Wa tanzilu rabbul alamin, na hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola au Bwana wa walimwengu. Katika surati Shu'ara ameeleza hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia aya ya 192 mpaka 195 aliposema wa innahu latanzilu rabbil alamin, wa innahu ay alquranil karim, na hakika hii Qur'an latanzilu rabbil alamin, ni uteremsho wa Bwana wa walimwengu. Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo hii Qur'ani roho muaminiwa, yani Jibril, ala qalbika, katika moyo wako ewe Muhammad, litakuna minal mundhirin, ili uwe ni miongoni mwa wale wenye kuwaonya watu. Kwa hiyo hizi ni sifa za Qur'an, bilisanin arabiyyin mubin. Qur'ani hii ikateremka kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi kabisa. Kwa hiyo maneno haya wa innahu latanzil yanathibitisha anna alqur'ana munazzalun, Qur'ani imeteremshwa. Kwa hiyo Qur'ani, aqida iliyokuwa sawa sawa upande wa Qur'an kwamba ni maneno ya Allah yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa wasita wa Jibril. Kuna pote katika mapote yanayojinasibisha na Uislamu wanaitwa Al-Jahamiyya. Al-Jahamiyya wao wanasema kwamba hii Qur'an sio maneno ya Allah bali ni kiumbe. Lakini adilla nyingi tu katika Qur'an Zinathibitisha kwamba ni maneno ya Allah ambayo ameyateremsha kupitia Jibril. Miongoni mwazo ni hii dalili ambayo tumeitaja katika surati Shuara, hizi aya tatu kuanzia aya ya 192 mpaka 195 katika surati Shuara. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kisha akasema nazala bihi ruhul amin. Maneno haya ya mtunzi wa kitabu hiki Lum'atul I'tiqad, hii mati tunayoisoma inarandana na Qur'ani. Aya tulizozisoma katika surati Shuara ndio maneno aliyoyataja aliposema wa habluhul matin, akitaja wasifu wa Qur'ani. Kuanzia nyuma akasema wa huwa kitabullahil mubin wa habluhul matin wa siratuhul mustaqim wa tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbi sayyidil mursalin. Qur'ani hii ameiteremsha au ameteremka nayo roho muaminiwa ala qalbihi, ala qalbika, yani khitabu hii ni kwa mtume, juu ya moyo wako ewe Muhammad. Mtunzi wa kitabu akasema ala qalbi sayyidil mursalin, katika moyo wa bwana wa mitume wote ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa wazi. Afsahul lughat, ambayo ndiyo lugha fasaha kuliko lugha zote duniani. Lugha ya Kiarabu inatajwa kuwa ndiyo afsahul lughat, ndiyo lugha iliyo fasaha. Bali pamoja na kuwa ni lugha fasaha baina ya lugha na ni lugha ya Kiarabu, lakini pia ndani ya lugha ya Kiarabu kuna lughati, kuna lugha zingine ndani ya lugha ya Kiarabu. Ikatajwa Allah aliamua na alichagua Qur'ani aiteremshe katika lugha ya Kiarabu, na ndani ya lugha ya Kiarabu akaamua aiteremshe ala lughati Quraish, afsahu lughati al-Arab. Sio kama unaelewa, yani katika Kiarabu chini yake pia kuna lugha nyingine ambazo tunaweza kabisa kama tukasema lahja. Kwa hiyo lahja iliyo fasaha ni lugha ya Kiquraish. Kwa hiyo Qur'ani imeteremka ala lughati Quraish. Kwa hiyo nazala al-Qur'anu al-Karim bilughati al-Arab allati hiya afsahu al-lughat, imeteremka Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha fasaha kuliko lugha zote. Bal bilughati Quraish allati hiya afsahu lughati al-Arab, lakini pia katika lugha ya Makuraishi au lahja ya Kiquraish ambayo ndiyo fasaha zaidi katika lugha za Kiarabu. Wa afsahu lughat lughatu al-Arabi, wa afsahu lughati al-Arabi lughatu Quraish allati nazala biha al-Qur'an al-Karim. Kwa hiyo Allah aliyeiteremsha hii Qur'an alichagua na akaamua mwenyewe Qur'ani iwe kwa lugha ya Kiarabu. Lakini hii haimaanishi kwamba Qur'ani ni ya Waarabu au dini hii ni ya Waarabu kama wanavyosema baadhi ya watu. La. Lakini ikiwa mtume aliyetumwa ni Mwarabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wakati ule jamii aliyokuwamo ambayo katumwa kwao, japokuwa sio kwamba utume wake unaishia kwa hao tu, walikuwa ni Waarabu. Kwa hiyo ikanasib Qur'ani hii ije kwa lugha ya Kiarabu, liyukhatibahum bima ya'rifun, ili aweze kuzungumza nao kwa lugha ambayo wanaielewa. Na hujja hii ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala, walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin faqara'ahu alayhim ma kanu bihi yu'minun. Lau tungeliteremsha hii Qur'ani, Allah anasema ala ba'dil a'jamin, Kwa yoyote katika watu wasiokuwa Waarabu, ikawa ndio ametumwa mtume, si Mwarabu katumwa kwa Waarabu, faqara'ahu alaihim, akawasomea hii Qur'ani mtume asiyekuwa Mwarabu, ma kanu bihi mu'minin, wasingeweza kuamini. Kwa nini? Wangesema aarabiyun wa ajami, yani mtume Mwajemi anatumwa kwa Waarabu, ikiwa huyo Mwarabu mwenzao walimpinga, fakaifa angelikuja si Mwarabu ndio mtume wao. Lakini ikateremka Qur'an katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiquraishi ambayo ni afsahu lughati al-Arab, ili iwe ni tahaddi. Alafu angalia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikapelekea mtume mwenyewe awe ni nabiyun ummi, mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa na hajui kuandika, ili uwe ni muujiza zaidi. Kwa sababu angelikuwa anajua kusoma na kuandika, wangesema hizi ni katika tungo zake, ametunga mwenyewe. Lakini wanamjua kabisa nabiyun ummi. Kwa hiyo wale waliokuwa ni wapinzani wa Qur'an, ni wapinzani wa risala aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipojaribu kutengeneza hoja zikawa ni hoja dhaifu. Kwa sababu gani? Ukisema ni maneno yake mwenyewe, nafsi itakusuta kwamba lakini mtu huyu wala hatajui kusoma na kuandika, kayaandika kuyatoa wapi? Wakaja na hoja innama yuallimuhu bashar, huyu bwana anafundishwa tu na wanadamu, alafu anamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Au hoja ya kwamba haya ni maneno yake, ikaja challenge, kama ni maneno yake na yeye ni Mwarabu kama nyinyi, anayoyasema ni lugha ya Kiarabu, hebu nanyi semeni kama hayo ya kwake. Si Kiarabu na nyinyi Waarabu, alafu herufi anazozitumia ni hizo hizo na maneno ni yale ambayo nyinyi mnayasikia mnaelewa, hebu nanyi semeni kama hayo. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ikiwa mna mashaka nayo hii Qur'ani ambayo tumeiteremsha kwa mja wetu, na nyinyi leteni mfano wake, sura moja tu. Tahaddi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao waliokuwa ni wapinzani wa Qur'an ilianza kwa aya moja tu, leteni japo aya moja tu kama haya maneno anayosema Muhammad, ikashindikana. Basi sura moja haiwezekani. Basi kusanyikeni nyote, mshiriki kwa pamoja, mtunge hayo maneno mnayodai kayatunga Muhammad, tungeni na nyinyi kama hayo. Qul la in ijtama'at al-insu al-jinn wal-ins ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Allah anasema lau kama watajumuika wakakusanyika majini na wanadamu eti wajaribu kuleta mfano wa hii Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad, kamwe hawatoweza, hata kama watataka msaada wakakusanyana wakasaidiana, hawatoweza. Kwa nini? Kwa sababu haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata waliojaribu kama akina Musailamatul Kadhab, waliojaribu kutengeneza tungo zao wakasema kwamba hata sisi, huyu Musailama alidai utume. Kuna watu walifika pahala wakadai utume, wako kadhaa ambao wametajwa katika tarehe, miongoni mwao ni huyu Musailama. Kwa hiyo na yeye akaja na Qur'ani yake, lakini tungo zake ukizitazama yalikuwa ni maneno ambayo ni vichekesho, wala hayafanani na kuwa ni maneno ambayo, achilia kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hata kuwa ni maneno ya mtu mwenye akili timamu ambaye ana uwezo na ufundi wa kuweza kutunga tungo za kueleweka, hamna. Bali alijaribu kukopi hata yani mkao wa Qur'ani na maneno yalivyokaa, bado unaona yani ni vichekesho. Alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawil, maneno yani hayana hata kufanana kwamba yanaweza kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa alidai utume kwamba naye ni mtume na anapewa wahi, anateremshiwa wahi. Kwa hiyo nazala bihi ruhul amin ala qalbi Sayyidil mursalin bilisanin arabiyyin mubin. Munazzalun ghayru makhluqin. Akasema hii Qur'ani munazzalun ay min Allah ta'ala, imeteremshwa kutoka kwa Allah, ghayru makhluqin, na sio kiumbe. Na tunaposema imeteremka kutoka kwa Allah, kuna mchanganuo kidogo ambao lazima uelewe. Munazzalun min Allah azza wa jal la min al-lawhil mahfuz. Imeteremka Qur'ani min Allah, kutoka kwa Allah mubashara. Jibril kaichukua Qur'ani, sio kakopi katika lawhul mahfuz, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema maneno haya yanathibitishwa na Qur'ani? Aqida inahitaji uelewa wa makini sana. Tunaamini kwamba Qur'ani imehifadhiwa katika Lauhul Mahfuz. Lakini je, wakati Jibril anashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hii Qur'an, haya maneno au sura alizokuwa anakuja nazo, alikuwa anakopi katika Lauhul Mahfuz au Allah anamwambia kisha ndo anateremka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunaamini kwamba Qur'ani amechukua Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu aya zinaeleza hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Fussilat aya ya 42 anasema Allah jalla wa ala, kwanza katika surati Sajda aya ya pili, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Min rabbil alamin, sio min al-lawhil mahfuz. Tanzilul kitab, huu ni uteremsho wa kitabu akizungumzia Qur'an, la raiba fihi, usiokuwa na shaka ndani yake, min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana wa walimwengu Allah jalla wa ala. Na katika surati Fussilat akasema tanzilun, hii Qur'ani ni uteremsho, min hakimin hamidi, kutoka kwa yule Allah mwenye hikma mwenye kuhimidiwa. Bado inathibitisha kwamba Qur'ani kutoka kwa Allah moja kwa moja. Katika surati Ghafir vile vile aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanzilul kitabi minallahi al-aziz al-alim. Huu ni uteremsho wa kitabu kutoka kwa Allah al-Aziz, mwenye nguvu, al-Alim, mwenye ilmu, mjuzi. Kwa hiyo falam ya'khudhuhu Jibril min al-lawhil mahfuz, tunaamini pasina shaka kwamba Jibril hakuchukua hii Qur'ani kutoka katika lawhul mahfuz kama taquluhu al-mubtadi'a, kama wanavyosema baadhi ya watu wa bid'a, lakini Jibril amechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema minhu badaa, minhu, kutoka kwake Allah, badaa, imeanza hiyo Qur'an. Nini maana yake? Maana yake takallama Allahu bihi. Haya maneno minhu badaa wa ilayhi yaud yanatilia mkazo kuonyesha kwamba maneno haya amezungumza Allah. Minhu, kutoka kwake yeye Allah, badaa, imeanza hii Qur'an, yani takallama bihi, alizungumza, sio kutoka katika Lauhul Mahfuz. Wala min Muhammadin wala min Jibril, lakini pia maneno haya ya kutoka kwa Muhammad wala Jibril, bal huwa min Allah, ni maneno yametoka kwa Allah jalla wa ala. Minhu badaa, kwake yameanza, wa ilaihi yaudu, na kwake yatarejea. Vipi yatarejea? Akikusudia fi akhiri zaman. Amezungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhiru zaman ni kwamba hii Qur'ani itaondoshwa zama za mwisho, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza na katika mambo ameyabashiri Kwamba elimu hii ya sheria, elimu ya kumjua Allah itaondoka fi akhir zaman, bali kiyama hakitosimama mpaka katika zama ambazo hatokuwa amebakia hata mtu mmoja anayemtaja Allah hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ulama. Allah hatoiondoa elimu kwa kuingoa katika vifua vya wenye elimu. Itakuwa ni kwa staili gani? Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, ataiondosha elimu kwa kuwafisha wenye elimu. Kwa hiyo kifo cha mwanachuoni ni msiba kwa umma mzima, sio kwa ndugu zake na yule bwana aliyefariki. Ni msiba wa umma, kwa sababu hii ni ilmu imeondoka, na katika sharafu ya ilmu hairithiwi. Labda kuirithi elimu ni kama hivi, kwenye majalisi za kielimu unasoma, unasikiliza, unachukua kiasi ulichojaliwa na Allah, basi. Mali zinahama kutoka kwa huyu zinakwenda kwa huyu, lakini elimu, moja katika mambo yanayoonyesha fadhila na utukufu na kwamba ilmu ni kitu cha ajabu, ni tunu Allah anampa mtu, hairithiwi. Uwezo ukasema kwa kuwa babangu mimi ni shekhe, akifa ananiachia ushekhe na mimi nakuwa shekhe. Hapana, akifa anaondoka na ilmu yake. Walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, anaichukua elimu Allah kwa kuwafisha wenye elimu. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itakapofika wakati hakukubakia na mtu mwenye elimu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, mpaka itakapobakia katika jamii hakuna mwenye elimu sahihi aliyebakia, watu watawafanya watu wajinga kuwa ndio wanawazuoni wao. Wataulizwa katika mambo ya sheria, watatoa fatwa bila ya ilmu, watapotea wao na kuwapoteza watu. Kwa hiyo hii elimu inaondoka kwa kuondoka wenye elimu. Minhu badaa, kwake imeanza hii Qur'an, wa ilaihi yaud, na kwake itarejea. Imethibiti kwamba hii Qur'ani itaondoshwa, yani fi akhir zaman, sijui staili yake, labda watu watalala, wataamka misahafu hakuna hata msahafu mmoja, au watakuta imefutika, kaifia ndio hatujui, lakini itaondoshwa hii Qur'an kwa kuwa ni maneno ya Allah matukufu. Kwa hiyo ndiyo maana wa ilaihi, na kwake yeye Allah tabarak wa taala, yaudu, yatarejea. Haya maneno yametoka kwake na kwake yatarejea. Minhu badaa, kwake yameanza, wa ilaihi, na kwake yeye yaudu, yatarejea haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie matni inayofuata. Qala al-musannif rahimahullah, wa huwa suwarun, bado anaizungumzia Qur'an. Wa huwa suwarun, na hiyo Qur'ani ni sura, muhkamatun, zilizokuwa madhubuti, wa ayatun, na hii Qur'ani ni aya vile vile, bayinatun, zenye kupambanua, wa hurufun, na hii Qur'ani vile vile ni herufi, wa kalimatun, na ni maneno. Man qara'ahu, mwenye kuisoma, fa'arabahu, akaisoma kwa usahihi, falahu bikulli harfin, atapata kwa kila herufi moja ya Qur'an ashru hasanati, mema 10. Kwa kila herufi moja mema 10. Lahu awwalun, Qur'ani hii ina mwanzo wake, yani na pahala ndio mwanzo wa Qur'an. Wa akhirun, na ina mwisho. Wa ajzaun, na ina majuzuu. Qur'ani iko katika majuzuu. Wa ab'adun, na ina mafungu, ina vifungu. Hii Qur'ani matluun bil alsina, matluun bil alsinati, inasomwa kwa ndimi. Mahfudhun fi suduri, Inahifadhiwa vifuani, inasomwa kwa ndimi na inahifadhiwa vifuani. Masmu'un bil adhani, inasikika kwa masikio, yani mtu akisoma unaisikia. Inasomwa kwa ndimi, inasikika katika masikio na inahifadhika vifuani. Maktubun fil masahif, imeandikwa katika misahafu. Hizi bado ni sifa za Qur'ani na ndivyo ilivyo, na hili hatuna shaka nalo, kwa sababu ndiyo hizi Qur'ani tulizonazo, ndiyo maneno ya Allah ambayo yameandikwa katika vitabu ambayo tunaita misahafu au Qur'an. Yameandikwa, yamehifadhiwa na yamegawanyika katika vigawanyo hivyo ambavyo vimetajwa. Aliposema wa huwa, na hiyo Qur'ani, suwarun muhkamatun, ni sura ambazo ni muhkam. Tutakuja kuona muhkam maana yake ni nini. Kwa hiyo Qur'ani inatengenezeka kutokana na sura na aya na maneno na herufi, inatengeneza Qur'ani. Na hii Qur'ani ina mwanzo na ina mwisho. Na hii Qur'ani katika utukufu wake na kuonyesha kwamba maneno ya Allah haya ni muujiza, Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi. Na hii ni miza maalum kwa kitabu hiki peke yake Qur'an, kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yako yaliyokuja katika vitabu vilivyotangulia, mfano katika Taurat, katika Zabur, katika Injil, yako maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah tabaraka wa ta'ala hakuchukua jukumu la kuyalinda au kuvilinda vitabu vile mina tahrif, bali walikalifishwa nyumati zile kuchunga vitabu vyao. Yani moja katika mambo ambayo nyumati zile zilikalifishwa ni kuviheshimu vile vitabu ambavyo ni maneno ya Allah na kuvilinda visichezewe. Hilo lilikuwa ni jukumu lao. Lakini Qur'an ambacho ndio kitabu cha mwisho, Allah mwenyewe alichukua jukumu la kukilinda. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Hijri aya ya 9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha huu ukumbusho, inakusudiwa Qur'an, hakika sisi ni wenye kuihifadhi. Na katika jumla ya kuihifadhi Qur'an ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya ni nyepesi kuhifadhika katika vifua vya watu. Hii ni moja katika kuihifadhi Qur'an. Angalia Qur'ani, pamoja na kwamba imeteremka katika lugha ya Kiarabu ambayo kwa sisi Waajemi tusiokuwa Waarabu inaonekana ni lugha ngumu, lakini unaweza ukamkuta mtu amehifadhi juzuu 30 ila hajui kuongea Kiarabu. Ndivyo sivyo? Lakini Qur'ani amehifadhi na anasoma vizuri, bali kuna maquraa wasomi wa Qur'ani wanasoma Qur'ani kuliko hata Waarabu wenyewe. Na hii mimi nina tajruba nayo kwa sababu nimepata katika kusoma kwangu kusoma katika kaa darasa ambalo nafikiri wa Afrika au tusiokuwa Waarabu tulikuwa ni watatu darasani, kwenye hall ambalo la wanafunzi zaidi ya 150, darasa moja, watatu tu ndio tusiokuwa Waarabu, lakini sisi ndio tulikuwa tunasoma Qur'ani vizuri kuliko hao vijana wa Kiarabu tunaosoma nao. Inashangaza. Yaani unasoma Qur'ani alafu bado watu wanabaki wanakutazama hivi, wanashangaa, wanastaajabu. Acha Qur'ani, hiyo lugha yenyewe ya Kiarabu. Sisi ndio tulikuwa tunazungumza lugha ya Kiarabu fasaha. Wenyewe hawawezi. Yani ukimkalifisha azungumze kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha, hawezi kuzungumza hata dakika 5. Wameathirika na lugha amia. Na hii ni moja katika ghazu fikri, vita vya kifikra walivyopigwa ndugu zetu Waarabu. Wakaacha lugha yao, wakaiona haina thamani. Hasa vijana hivi sasa, mashababu wa Kiarabu anazungumza, yani wameunda lugha nyingine, yani Kiarabu Kimechanganyika na Kiingereza, anaona kama vile ndio maendeleo, ndio ustaarabu. Sasa unaweza ukashangaa Mwarabu hajui Kiarabu au Mwarabu hajui Qur'ani, akisoma Qur'ani unashangaa mtihani. Kwa hiyo haya yapo. Sasa hii ni moja katika miujiza kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah na Allah ameifanya kuwa ni nyepesi kuhifadhika. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Wao wenyewe huwa wanashangaa wale wanaopata fursa kutoka katika safari za kidawa, wanapokuja Afrika wakaenda sehemu za ndani vijijini, wakaenda kwenye madarisi za Kiislamu, wanamkuta mtu ndani kabisa huko porini anasoma Qur'ani mpaka unasema subhana. Hii inatosha kuonyesha kwamba hii Qur'ani ni muujiza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametakafal kuihifadhi hii Qur'ani na kuilinda. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo Allah amekihifadhi na ataendelea kukihifadhi ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka itakapofika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuirithi ardhi na vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu hii ni ahadi yake. Kwa hiyo wa huwa suwarun muhkamatun, na hii Qur'ani ni sura au imetengenezeka kutokana na sura muhkamatin, ay mutqanatin, zimepangwa kwa ufundi wa hali ya juu. Na hii ihkam, Qur'ani ina sifa kwamba ni muhkam na ina sifa kwamba ni mutashabih, ina sifa zote mbili. Wanasema kule kuitwa Qur'ani kwamba yote ni muhkam bimaana annahu mutqanun, iko katika mpangilio uliokuwa mzuri yote Qur'ani. Wa kulluhu mutashabihun bimaana annahu yushbihu ba'dahu ba'dan fil husni was-sidqi wa halawati al-lafz. Narudia hapa kwa umuhimu wake. Qur'ani inaweza inasifika kwamba yote ni muhkam na pia inasifika kwamba yote ni mutashabihi. Maana yake nini? Vipi inakuwa ni muhkam? Vipi inakuwa ni mutashabihi? Inakuwa ni muhkam maana yake kwamba mpangilio wake wote ni mzuri. Alafu inakuwa ni mutashabihi, atashabuhu ni kufanana. Inafanana yote kwa maana inafanana katika uzuri, inafanana katika ukweli na inafanana katika ladha ya maneno yake mwanzo mpaka mwisho. Ndio Allah akasema katika surati Zumar, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani al-aya. Kwa hiyo Allah ameteremsha kitabu ambacho ni mazungumzo yaliyokuwa mutashabihan, ay yushbihu ba'dahu ba'dan fil husni wal itqani wal fasahati wal balagha. Imefanana Qur'ani yote katika itqan, katika mpangilio wake uliokuwa mzuri, na imefanana Qur'ani katika fasaha yake na katika uzuri wake. Kwa hiyo aliposema wa huwa, na hiyo Qur'ani suwarun, ni sura muhkamatun, iliyo katika mpangilio uliokuwa mzuri, wa ayatun bayinatun, na hii Qur'ani ni aya bayinatun zenye kupambanua. Katika surati al-Ankabut aya ya 49 Allah amesema bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma. Bal huwa ayatun bayinatun, bali hii Qur'ani ni aya zenye kupambanua mambo. Fi suduri alladhina utul ilma, Allah ameihifadhi katika vifua vya wale waliopewa ilmu.
Kwa hiyo wa ayatun bayinatun wa hurufun wa kalimatun, na hii Qur'ani imetengenezeka kutokana na herufi na maneno na aya. Kwa hiyo kuna herufi, alafu kuna maneno, kisha inapatikana aya, kisha zinapatikana sura, kisha juzu. Kwa hiyo kwa mchanganuo huu kutoka katika herufi kuja katika neno, kuja katika sura na hatimaye katika juzuu, tunaipata Qur'ani tukufu. Man qara'ahu fa'arabahu, mwenye kuisoma hii Qur'ani fa'arabahu, akaisoma vizuri, usomaji uliokuwa salimatun minal lahni, umesalimika na makosa, falahu bikulli harfin ashru hasanatin, atastahiki kupata katika kila herufi anayoisoma mema 10. Kwa nini? Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, jema moja Allah analipa 10 mfano wake. Na ndiyo maana imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almahiru bilquran ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajrani. Almahiru bilquran, mtu ambaye amemahirika katika Qur'ani, anaisoma vizuri, ma'a safarati alkirami albarara, Allah amemjalia mtu huyu katika daraja za juu za viumbe waliokuwa watukufu wema. Walladhi yaqra'u alquran, na yule mwenye kuisoma Qur'ani, wayatata'u fihi, yatata'u yani anapata tabu kwa shida, anakuwa makwama, anarudia, anakuwa makwama, anarudia. Mtu huyu wa huwa alayhi shaqun, na hali ya kuwa yeye anapata tabu, anapata mashaka, lakini haachi kuisoma Qur'an. Mtu huyu Mtume sallam akasema lahu ajran, anapata malipo mara mbili, malipo ya kusoma Qur'ani na malipo ya ile shida na tabu anayoipata kule kung'ang'ania kwa kuyasoma maneno ya Allah. Kisha kwa hii ya kuwa aya moja unapata mema 10, nayo imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan fi kitabillah falahu biha ashara, la aqulu alif lamun mimun harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Angalieni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo makubwa ya kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, falahu biha ashara, anapata kwa herufi hiyo moja mema 10. Kisha Mtume swalla sallam akachanganua akasema, sisemi wala simaanishi kwamba mtu akisoma alif lam mim kwamba hiyo ni herufi moja. Hapana, lakini alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Kwa hiyo ukisoma alif lam mim umesoma herufi tatu, hapo tu umepata thawabu 30. Sasa angalia ni kiasi gani mtu kama amekaa akahudhurisha nia yake kujikurubisha kwa Allah kwa kuyasoma maneno ya Allah na kuyataka malipo hayo, ukakaa ukisoma sura nzima unapata kiasi gani? Ukisoma juzuu moja kiasi gani? Utaona wazi kwamba milango ya kheri ni mingi, lakini tunapoteza sisi wenyewe. Zile pupa zimekuwa ni kidogo, lakini kuna uwezekano mtu ukajiwekea utaratibu. Angalieni watu ambao wanapupa katika mambo ya kheri. Kuna watu wamejipangia utaratibu, ana hizbu yake, yani ana utaratibu na mfumo wake wa kila siku, kwamba mimi kila siku nitasoma juzuu nzima. Sasa katika kuliendea hili, azma yake hii, ana utaratibu, na unaweza ukaona kama ni mambo magumu, lakini wallahi yanawezekana, ni maamuzi tu. Kuna makala moja nilisoma, bwana mmoja ameandika, anasema watu waliofanikiwa duniani, bali hata katika milango ya kheri, milango ya akhira, Tofauti yetu sisi na wao ni ile ziada kidogo tu, yani pale unapoishia yeye anaongeza kidogo tu basi. Kwa hiyo ukitengeneza utaratibu wa kuiambia nafsi yako kidogo tu, muda kidogo tu. Kwa mfano wewe una haraka na mambo yako na nini, umemaliza kuswali na pengine umejaliwa umeswali sunna baadia, iambie tu nafsi yako kidogo tu, dakika 5 nisome kurasa moja. Lakini pia ukawa na utaratibu wa kuingia msikitini baada ya adhana mubashara, mathalan baina al-adhan wal iqama kuna dakika 15 ala al-aqal. Ndani ya dakika 15 huwezi kumaliza karatasi moja. Ni vipi utafanikiwa kulipata hili? Uwe ni katika wale watu ambao ukisikia adhana shughuli zako zote unafunga. Lakini kuna watu wanapupa zaidi ya hivyo. Kuna kauli katika akwali za wema waliopita, wako watu ilikuwa adhana inamkuta msikitini. Aliwahi kuulizwa mtu mmoja kwamba kwa nini wewe adhana inakuta msikitini? Anasema adhana ni tambihi kwa wale walioghafilika, na mimi sio katika walioghafilika. Adhana ipo kuwazindua walioghafilika, na mimi sipendi kuwa katika watu walioghafilika. Kwa hiyo adhana inamkuta huko msikitini. Sasa huyu ataswali sunna zake za kablia, atapata kusoma si karatasi moja, anaweza akasoma karatasi 3 5. Kwa hiyo huyu hata akijiwekea utaratibu wa kusoma juzu 2 kila siku anaweza. Sasa sikiliza faida zake. Ukiwa na utaratibu wa hizbu yako ambayo unaenda nayo kila siku, ikitokea umesafiri, ikitokea umeugua, unaandikiwa kama umefanya. Utaona wazi kwamba milango ya kheri ni mingi sana, isipokuwa ni jambo linahitaji taufiki ya Allah. Lakini ukionyesha sababu, Allah akajua ukweli katika moyo wako, anakuwafikisha. Tuna mambo mengi ndugu zangu katika imani ya kutukurubisha kwa Allah, lakini chukua mfano mwingine mmoja. Tazameni adhkaru sabahi wal masaa, ni wangapi tunafanya adhkari za asubuhi na jioni? Ni wachache sana wanafanya, wachache. Na yenyewe pia inahitaji muda kidogo tu. Yaani ukimaliza salati alfajri, umefanya zile adhkari zako zile za baada ya swala, ongeza dakika 5 tu, utafanya zile adhkaru sababu, unamaliza sasa, unaondoka ukiwa uko safi. Achilia kwamba ni utaratibu Mtume katuelekeza, lakini manake unajiwekea kinga. Ndio hirizi ya Muislamu. Muislamu hana hirizi ya kushonewa akavaa. Hirizi yako ni zile adhkaru nabawia. Alafu jioni weka utaratibu baada salati al-asri, kabla hujatoka, iambie tu nafsi yako dakika 5 tu nimalizie adhkari zako. Fanya zile adhkari zako, ukimaliza unaondoka ukiwa safi. Unapata tahsin, kinga ambayo iko sawa sawa. Ukiangalia katika Hisnul Muslim, kile kitabu Hisnul Muslim hiki cha adhkar, inaelezwa zile adhkar zilivyokuja, kila moja inaelezwa na faida zake, kwamba mtu mwenye kusema maneno haya mara kadhaa Allah anampa ulinzi, kama akisoma usiku Allah anampa ulinzi mpaka asubuhi, akisoma asubuhi Allah anampa ulinzi mpaka jioni. Na haya ni maneno yanatoka katika kinywa cha yule ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sasa unakuta kumbe kuna matatizo mengine tungeweza kuyaepuka, lakini tatizo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo lahu awwalun wa akhirun, Qur'ani ina mwanzo na ina mwisho, wa ajzaun, na vile vile Qur'ani ina juzuu, mwanzo wake na mwisho wake. Mwanzo wake kwa mujibu wa mpangilio wa hii Qur'ani ni surati al-Fatiha na mwisho wake ni surati an-Nas. Lahu awwalun, Qur'ani na mwanzo wake, mwanzo wake ni surati al-Fatiha. Hii ndiyo sura ya kwanza kwa mujibu wa mpangilio wa Qur'ani. Wa akhirun, na ina mwisho, mwisho wake ni ile suratu an-Nas, ndiyo sura ya 114 ambayo ni sura ya mwisho. Wa ajza'un, na Na Qur'ani ina juzuu kama ilivyo maarufu, juzuu zake ngapi? 30. Na kila juzu kama tulivyosema ina karatasi 10. Wa ab'adun, hii ab'adun mafungu maana yake ni ahzab. Ukisoma, ukipekua Qur'ani huku pembeni ya kurasa huwa imepangwa katika hizbu, unakuta hizbu ya kwanza, hizbu ya pili, yani imegawanywa. Na hizi hizbu faida yake, nilikuwa nasoma kakuta katika faida hizi hizbu, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanasimama visimamo vya usiku kwa kutegemea hizi ahzab. Yani hizbu moja ni kisimamo kimoja, wanaisoma Qur'ani kwa kuigawa katika hizo ahzab. Kama hujaelewa, baada ya hapo unaweza ukachukua msahafu wepe kuwa tu zile kurasa moja moja unatazama, utakuta huku zimeandikwa hizbu. Kwa hiyo angalia kuanzia ilipoanza sura mpaka kufika hizbu moja, unaweza ukaona ni kiasi gani. Akasema matluun lahu awwalun wa akhir. Qur'ani ina mwanzo wake ambao tumesema mwanzo wake ni surati al-Fatiha, wa akhirun, na ina mwisho ambao mwisho wake ni surati an-Nas, wa ajzaun, na ina juzuu ambazo ni 30, wa ab'adun, na ina mafungu ambazo ni hizo hizbu au ahzab. Matluun bil alsina, Qur'ani inasomwa kwa ndimi za watu. Mahfudhun fi sudur, inahifadhiwa katika vifua vya watu, kama tulivyosema Allah Jalla wa Ala anasema bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hizo ni aya zenye kupambanua ambazo ziko katika vifua vya wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilmu. Masmu'un bil adhan, inasikika Qur'ani kwa masikio, yani mtu akisikiliza anaisikia kwa masikio. Maktubun fil masahif, imeandikwa katika msahafu au katika misahafu. Hizi ni sifa za Qur'ani. Inasomwa kwa ndimi, inahifadhiwa katika vifua, imeandikwa katika misahafu, na yote hayo ni maneno ya Allah Jalla wa Ala. Ni maneno ya Allah bi ayi i'tibar, kwa namna yoyote yakiwa yameandikwa katika msahafu ni maneno ya Allah. Ndio maana tunakiheshimu kitabu hiki kwa sababu ni kitabu ambacho kimekusanya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masmu'un bil adhan, inasikika katika masikio. Ndiyo maana Qur'ani ikisomwa tunanyamaza na tunasikiliza kwa mazingatio, kwa sababu yanayosomwa ni maneno ya Allah. Lakini akasema maktubun fil masahif mahfudhun fi sudur, imehifadhiwa katika vifua vya watu. Vile vile inaheshimiwa, na ndiyo maana ina adabu zake. Kwa hiyo kwa namna zote hizi tunasema mtu akiwa anasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, tunasema sauti ni ya huyu msomaji, lakini maneno yanayosomwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu anasoma maneno ya Allah. Yaliyoandikwa kwenye kitabu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanayosikika ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndiyo Qur'an. Kisha akasema fihi muhkamun wa mutashabih, ndani ya Qur'an kuna ayatin muhkamatin na ayatin mutashabihat. Na hii tulizungumza mwanzo, tunaposema muhkam kwa maana zote zimepangiliwa, zote ziko madhubuti, mpangilio wake ni mmoja. Lakini vile vile tunaposema Qur'ani ni mutashabihi, kwamba Qur'ani ni yenye kufanana, ni yenye kufanana uzuri wake, ni yenye kufanana katika haki, ni yenye kufanana katika ladha yake ya maneno, yenye kufanana katika namna zote, kwa maana kwamba haipingani. Vipi haipingani? Huwezi ukakuta Allah ameliamrisha jambo katika sehemu fulani, katika sura fulani, alafu amelikataza jambo hilo hilo katika sura nyingine. La, bali hata ile tashabuh inayopatikana katika baadhi ya ayat tukasema hizi ni mutashabi, wanasema inawezekana hii tashabuh umeiona kwa sababu tu ya kutokuelewa kwako, uelewa wako ndio una matatizo. Yani unapokuta nas katika maneno ya Allah Jalla waala ikawa dhahiri yake kwamba kuna taarudh, ile taarudh iko kwenye uelewa wako tu, sio kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wako ambao ukiwafata ambao wameelewa watakuondolea ule utata ulionao. Kwa hiyo utata uko kwenye maneno, uko kwenye fahamu, uko kwenye ufahamu, sio kwenye maneno yenyewe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala chote ni muhkam, yani aya zake, maneno yote ni yenye kueleweka, hayapingani. Kisha akasema wanasikhun wa mansukh. Na katika Qur'ani kuna nasikh na mansukh. Tukisema nasikh na mansukh, manake kwa lugha ambayo ni nyepesi, yani kuna sheria zilikuja Allah aliziteremsha, baadaye akaziondosha. Kwa hiyo aya zilizoondoshwa zinaitwa mansukh, na zile zilizokuja kuondosha hizi zilizoondoshwa zinaitwa nasikh. Au kwa namna nyingine tunasema hukumu iliyokuwa imetangulia kisha ikaondoshwa, ile hukumu ni mansukh. Hii hukumu mpya iliyokuja kuiondosha hukumu iliyokuwepo inaitwa nasikh. Kwa hiyo kuna zilizofuta na kuna zilizofutwa ndani ya Qur'an imethibiti. Kwa hiyo dalili inayokuja kufuta hukumu iliyokuwa imetangulia inaitwa nasikhun, na ile hukumu iliyoondoshwa iliyokuwepo mwanzo inaitwa mansukh. Na hili limethibiti ndani ya Qur'an. Nitakupeni baadhi ya mifano. Kwanza, aya inayothibitisha uwepo wa swala hili ndani ya Qur'an, Allah Jalla wa Ala anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Ma nansakh min ayatin, aya ambazo tunaziondosha tukazifuta, na'ti bi khairin minha, tunaleta hukumu zilizokuwa bora kuliko hizo zilizoondoshwa, au mithliha, au zinakuja hukumu mithli ya zile zilizokuwepo, kwa hikma anayokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa maana wakati wahi unaendelea kushuka, wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati Allah aliamrisha mambo, watu wakaanza kuyafanyia kazi, kisha baadaye akayafuta mambo yale, akaleta hukumu nyingine mpya katika kadhia hiyo hiyo moja. Mfano, katika surati al-Baqara aya ya 240, surati al-Baqara aya ya 240, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mwanzo ameagiza au ameweka sheria eda ya mwanamke mwenye kufiwa na mume wake, eda yake ni mwaka mzima. Mwanamke aliyeolewa akifiwa na mume, sheria ilikuwa inamtaka akae eda mwaka mzima. Kisha hukumu hii ikaja ikafutwa, Allah akaifuta kwa aya ya 234 katika surati al-Baqara, badala yake ikawa ni miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo ilikuja sheria na watu wakaifanyia kazi, kisha baadaye akaifuta. Kwa hiyo hii sheria ya mwanzo ni mansukh, hii sheria ya pili nasikhun. Allah Jalla wa Ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofishwa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakawa wameacha wake, yani alikuwa ameoa, wasiyatan li azwajihim mata'an ila alhawli ghaira ikhraj. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa wasia kwa hao ambao wamefiliwa na waume zao wakae mwaka mzima pasina kutoka, utokaji ambao ni kwa lengo la utayari wa kuolewa. Maanake hukumu yake Kama wanavyokaa eda hivi sasa wanawake, mwanamke anapokuwa katika eda kuna sheria maalum. Anajiweka mbali na manukato, hajipambi, havai nguo za mapambo, yani havai kama mwanamke ambaye ana mme, mwenye kujitengeneza katika mazingira ya kumvutia mme wake mpaka kile kipindi kitakapoisha, kisha ndio anakuwa anarudi katika hali yake ya kawaida baada ya kuwa ameolewa. Kwa hiyo sheria ilikuwa ni mwaka mzima eda, kisha ikafutwa na aya hii, walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofishwa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakaacha wake, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wakae kusubiria na kungojea arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Sasa hii ni moja katika hukumu ambazo zilikuwepo kisha zikafutwa. Ndio pale anaposema wanasikhun wa mansukh, na hii Qur'ani ndani yake kuna nasikh na mansukh. Huu ni mfano mmoja, lakini iko mifano mingi ndani ya Qur'ani. Na Allah subhanahu wa ta'ala, manake unaweza ukauliza au ukajiuliza, sasa kama alijua kwamba hii sheria itakuwa haifai, aleta nini sasa? Alafu baadaye inakuja kuondoshwa. Mtu anaweza akapata swali kama hilo, ndio si ndio? Majawabu ni kwamba Allah kwanza ni hakimu katika mambo yake, anafanya mambo kwa hikma na anafanya atakavyo, wala haulizwi kwa nini kafanya, hakuna wa kumuuliza. Moja. Mbili, inaweza ikawa ni mtihani kwa hao wenye kuletewa sheria kuona utayari wao katika kutii. Je, watafuata? Niliwahi kuzungumza siku moja nikasema katika mifano kama hii, unaweza mfano mzazi anataka kupima utii wa mwanaye, akamwamrisha jambo ambalo anajua ni mustahili, ili tu ampime kwamba huyu mtoto wangu ana utayari wa kulitii kiasi gani. Mfano pengine ukamwamsha mwanao usiku, alafu ukamwambia nataka nikuagize sehemu fulani usiku, na sehemu unajua ni sehemu ambayo kidogo haina usalama. Mtoto mwenye kutii atasema sawa baba, nitaenda, sababu niamrisha, japo ni ngumu ndani ya nafsi, lakini anasema ah, baba wewe mwenyewe unaweza ukaenda kweli saa hizi. Lakini kumbe wewe wala hukutaka kumtuma aende, unataka tu uangalie utayari wake wa kutii. Mtazame Allah subhanahu wa ta'ala anapotusimulia habari za Nabii Ibrahim na mwanaye. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomuotesha, na ndoto za manabii ni sehemu ya wahai, kamuotesha mzee amchinje mwanaye, anamuagiza kumchinja mwanaye. Ile ndoto ikakaririka, baadaye akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, e mwanangu, mimi nimeona katika ndoto kwamba nakuchinja au naagizwa nikuchinje, tazama wewe unaonaje? Hili swala sio la mchezo. Mtoto alisema ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wewe jaribu kumwambia mwanao kwamba nimeota na kuchinja, atakuchinja wewe kabla hujamchinja yeye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine inakuwa ni mtihani. Kwa kumalizia, miongoni mwa mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amepata kuwatahini, ile aya ya taqdimu sadaqati inda munajati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati masahaba ile pupa ya kutaka kujua, kupenda, kupata nini, kufuatilia, kustafidi kwa mtume, walimkithirishia mtume maswali. Yani wanamuuliza, wanamshughulisha mpaka Allah akamhurumia mtume wake, vile wanavyomkeep busy na maswali na hivi na hivi. Allah akaweka sheria kwamba mtu akitaka kuzungumza na mtume, ana jambo lake anataka kumuuliza, atoe chochote kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Mkitaka kuzungumza, kunong'ona, kukaa faragha na mtume, una jambo lako umwambie, utoe kwanza sadaka. Alafu angalia hukumu hii imekuja, baadhi ya mufasiri wanasema hakuna aliyewahi kuitekeleza sheria hii, wengine wanasema ni mmoja tu ndiye alitekeleza, alafu ikafutwa sheria hiyo. Mbele yake inakuja aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum. Mmeona tabu, umekuwa uzito katika nafsi zenu kukadimisha sadaka kabla ya kumuuliza Mtume sallam, kwa kuwa hamkufanya basi na Allah amekusameheni. Sasa unaweza ukasema kwa nini sasa aliamrisha wakati anajua hatakuja kuibatilisha hukumu hiyo? Ni mtihani ule utayari wenu kutii. Kwa hiyo naskhi imethibiti katika Qur'ani. Maneno yote haya lengo lake tunataka kusema naskh imethibiti katika Qur'an, na dalili ziko nyingi ndani ya Qur'an, na hizi tulizotaja ni baadhi yake. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya auswafu za Qur'ani ambazo zimethibiti. Qur'ani inatakiwa tuielewe hivi, na hivi ndivyo ilivyo kama tulivyosoma. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa jazakum.